As I told you kwamba unaweza kuwa unajiuliza sana kwa nini tumeanza na wimbo wa Matonya na tunaenda kwenye front page moja kwa moja Kibongobongo, na leo tuko naye Matonya Kibongobongo, na ndio maana tulipata nafasi ya kwanza na wimbo wake. Umenielewa eh? Round hii bwana, Matonya ni moja kati ya ma legend ambao wanakwenda kuheshimishwa kwenye jukwaa la Bongo Flava Honors mwisho wa mwezi huu hapa, Ijumaa ya mwisho wa mwezi huu.
Yes.
Tunaelewana vizuri eh?
Hivi Ijumaa ni mwisho mwezi?
Eh?
Ijumaa ya weekend ni mwisho mwezi?
Si ndio inakuwa mwisho mwisho wa mwezi huko, inakuwa mwisho mwisho wa mwezi, mwisho mwisho wa mwezi, mwisho mwisho wa mwezi.
Ah, siku zimeenda. Shasahau. Sawa.
Inakuwa mwisho wa mwezi. So bana, tunafahamu Matonya amekuwa ni mmoja kati ya wanamuziki ambao wametoa hit nyingi sana back in the days.
Okay.
Speaking of Violet ambayo tumeanza nayo, Taxi Bubu, umenielewa?
Wewe kipindi kile video Vixen ya Irene Uwoya.
Yani back in the days ametoa mahit mengi sana. So hii ni zamu yake. Yeye anazungumziaje kitendo cha kuheshimishwa katika jukwaa la Bongo Flava Honors? Ameipokeaje?
Okay.
Yo.
Tanzania, Dar es Salaam. Naitwa Due Santana na hapa nilipo ni Mji Mwema, Ungindoni, Kigamboni. Hii ni heshima ya Bongo Flava Honors na hii ni awamu nyingine tena, na round hii Kigamboni kwangu, kuja kwangu Kigamboni, nimethubutu kumtafuta legendary mzazi Tonya, Tonya mbili, Tonya time kutoka Tanga. Huyu ni msanii mwingine ambaye amepata fursa ya kuheshimishwa tena. Nakutana na mwenyeji wangu sasa. Mambo vipi brother?
Niambie bro, fresh kama kawaida.
Barida?
Mzuka.
Bwana, nikiwa Kigamboni na huyu ndo mwenyeji wangu. Na huyu ndiye ananipeleka ambapo amechill Matonya, Tonya mbili, Tonya time.
Anita, Anita wangu, lelele lilele, yeah, yeah. Nasukuma sukuma ili siku ziende, urudi nyumbani tuishi pamoja. Asikia mazoea yana tabu.
Heshima yako.
Kaka mkubwa, mambo vipi?
Mambo vipi?
Niambie Ninja.
Uko vizuri?
Baba nasema nakukubaliki na hii style yako nani? Hii maana yake nini kwanza nikuulize?
Hii maana yake Esma Dangote.
Hii umebarikiwa na dada Esma.
Bwana, familia kubwa, si unaelewa?
Bwana nisalimie sana Esma bana.
Hongera by the way.
Asante sana bro.
Nilipopata taarifa kuwa wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanaheshimishwa, nikasema my father, my daddy, kila kitu na vitu vingi kama hivyo.
Karibu sana bro.
By the way, unazungumzaje kuhusu wewe kuwa mmoja kati ya watu ambao wanaheshimishwa mwezi huu?
Mimi nimelipokea kwenye ukubwa sana. Nimelipokea kwenye ukubwa, nimelipokea na furaha kubwa. Na narudisha tena kusema asante kwa kuniheshimisha. Uongozi mzima wale Francais na kiongozi wangu Mr. Tu Sugu, Jongwe Taita, akili kubwa imefanya vitu vingi vikubwa ikiambatana na hili la Bongo Flava Honors. Kwa hiyo nimelipokea na nitaendelea kulipokea, na tangu mara kwanza sio mimi tu nilikuwa nikifurahia mapokezi na maono makubwa ya wenzangu ambao wanachokifanya na Sugu wanavyoendelea kuheshimisha kaka zangu ambao wametangulia. Kwa kweli nimekuwa mwenye furaha sana. Yes. Na mimi leo imekuwa zamu yangu, kwa hiyo nimelipokea kwenye ukubwa zaidi kuona nami limenifikia.
Wengi tu tumemkuta Matonya akiwa anafanya muziki. Watoto wa 2000 kama wakina Kaila Media, watoto sio 1998, 99 hawamjui Matonya kiundani. So hapa anatupa historia fupi, lini alianza muziki, safari yake ya muziki ilikuwaje mpaka leo hii tunamfahamu Matonya na mahits mengi, na tunakwenda kusherehekea ulegend wake ama tunaenda kusherehekea safari yake ya muziki, kuheshimishwa kwake kupitia jukwaa la Bongo Flava Honors.
Kuheshimishwa kwake.
Watu walichochonga sana, eti VAILETH sipati tena, na kuongea uzushi bwana, kwa kuona mambo yetu yananyoka, hata kiss na hasipati, oh mama baby, hata kiss na hasipati.
Haraka mimi tangu niko shule ya msingi nilikuwa na matamanio, lakini sijajihusisha rasmi. Lakini baadaye 2000 nikaanza kuingia rasmi kwenye majukwaa ambayo hayana malipo. Lakini 2001 nilifanikiwa kuanza kuingia studio, lakini safari yangu haikuwa ngumu au ilikuwa ngumu, lakini niliona nyepesi kwa sababu ya mapenzi ambayo ya kitu ambacho nilikuwa natamani kukifanya. Yaani nilikuwa napenda muziki, kwa hiyo ule ugumu wote nimeusahau. Lakini kulikuwa na magumu mengi, changamoto, maisha yetu halisi kwamba kipato sio hakikizi mahitaji, studio ni pesa kuingia, lakini vyote niliviona rahisi kulingana na mapendo ambayo ninayo na muziki wangu wa Bongo Flava. Yes.
2000 mpaka leo tuna 2000, tuna 24,
24.
miaka 24. Na unakumbuka kibao gani cha kwako cha kwanza kinaenda mtaani na kinakutambulisha rasmi kama mwanamuziki?
Ilikuwa ni Uaminifu. Uaminifu ndio kibao changu cha kwanza na kimenitambulisha mtaani. Nilifanya kwa Mika Mwamba na nilikuwa mshindi kwenye shughuli mbili tatu pale Tanga za ukuzaji wa vipaji na nini na nini, kulikuwa na mashindano kadha wa kadha. Kwa hiyo nilipata noti kadhaa pale, na bahati nzuri tulikuwa na familia kubwa wakiwepo kina Misosi nani nani. Kwa hiyo ile fursa nilivyoipata nikasikia kuna safari ya Dar na watu wanakwenda kurekodi na mimi nina chochote kitu, nikasema na mimi ndio nafasi yangu ya kwenda kwa Mika Mwamba Kali. Kwa hiyo nilijifua sana. Unajua ukiwa unaenda studio zamani ulikuwa pressure na una mazoezi mengi sana. Mazoezi mengi, hujiamini, lakini kumbe kuto kujiamini nako kunaongeza kitu kwenye nafasi yako ya kazi. Kwamba hujiamini basi unaongeza mazoezi na ukifika unafanya vizuri.
Uaminifu ndani ya love sio siri, bado dhaifu. Walichoweka mbele wapenzi uongo mwingi, alimradi zikamate zo shilingi. Uaminifu, uaminifu ndani ya love sio siri, bado dhaifu. Walichoweka mbele wapenzi uongo mwingi, alimradi zikamate zo shilingi.
Baada ya kufika Dar na ukafanikiwa kurekodi na chuma kikatoka,
Chuma kilikuwa bambam ile mbaya, alhamdulillah kiukweli. Baada ya kurekodi Mika Mwamba uzuri, mnarekodi siku moja, siku ya pili anakuambia CD yako hii hapa, au muda huo unatia vocal unarudi mapumziko pale kidogo, anakuambia kazi yako hii hapa, hakucheleweshi. Kwa hiyo nilifanya kazi siku moja, nikapata kazi yangu siku moja, wengine siku mbili, lakini kazi nzuri ambayo mpaka leo ukiiliza unaona kabisa ni kazi yenye kiwango. Kwa hiyo familia yangu kubwa ya Cash Money Fire Brothers pale Kariakoo walinipokea vizuri, tukapata mpaka mashindano Bilcanas, nikawa mshindi pale, tukapata nafasi nyingine, kazi zetu ikawa zinalia mule. Tulienda mdogo mdogo, lakini Mungu ni mwema. Ukikipenda kitu huoni kama unachelewa.
Refresh.
Lakini pia bwana, tukapata nafasi ya kupiga story na moja kati ya shabiki wa Matonya na akatuelezea ngoma yake pendwa kutoka kwa Matonya, lakini pia at the same time pia Matonya akatuelezea maana ya hiyo ngoma ilikuwaje kwaje katokea hiyo ngoma na maana yake, the story behind that ngoma, unajua eh?
Okay. The story behind. Okay.
Yo.
Mimi bwana, nyimbo ya Matonya ambayo naikubali Spare Tire. Maana hiyo nyimbo kidogo kuna katukio fulani kashia kunitokea kupitia hiyo nyimbo, basi ikawa ndo favorite song yangu yani. Yaani muda wote yani katika vibao vya huyu jamaa mimi hiyo Spare Tire bonge moja la nyimbo kwa upande wangu mimi.
ilikuwaje? Kwa nini unaikumbuka sana? Kwa nini inakuwa ndio ngoma yako pendwa zaidi?
Wala kuna si unajua na vijana kwa kupeta peta kitonga mtelezo nini?
Slope.
Slope ile nikakutana na slope kweli bwana, ilinipush kwenye moja na mbili, lakini kuna siku sasa ile slope nimepata mwanamke bwana, lakini ni mke wa mtu.
Nahisi kama ngekewa, hadithi nzuri nasimuliwa, kweli manani nitaumba dunia kwa uwezo wa pekee, kwa maksi 100% baada wife ni wewe. Kwani lini
Bwana jamaa huyu katokea. Kutokea mwanamke ana sehemu yote kunificha. Ikabidi bwana niweke nyuma ya buti. Nyuma ya buti unaambiwa hapa na kijichi, unaambiwa mimi niko nyuma ya buti tu.
Unaishi na watu ambao nyimbo zako zinaishi ndani yao, sio?
Yaani hii familia yangu kiboko sana. Kwa sababu matokeo ninayozungumza yanapiga humu humu ndani ya familia.
Ulikuwa unawaza nini kwanza? Yaani si unaelewa? So ulikuwa unawaza nini kwanza? Ulikuwa unawaza nini mpaka ukaimba Spare Tire?
Unajua bana, Spare Tire, nilikuwa na idea ya kumpenda mwanamke ambaye ana mwenzake, yuko kwenye mahusiano, lakini namwambia nampenda na nafasi ikitokea anipe mimi, mimi niko tayari kumsubiri. Sasa vijana wahuni wananiharibia nyimbo zangu. Wao hawataki kusubiri, wanataka waingie pale pale in four waharibu. Dunia watu wamechanganyikiwa. Kwamba sasa mtu ana mahusiano yake, unatakaje kuwa spare tire? Mimi nimesema spare tire ni kitu ambacho kinasaidia baada ya tatizo kutokea. Kwa mfano gari, maana yangu ilikuwa ni hiyo. Unapoenda safari ndefu bila kuwa na spare, unaweza ukapata pancha tairi moja ukalala njiani. Lakini ukiwa na spare huwezi kulala. Ile unatia kwenye buti, unachomeka nyingine na kufikisha safari yako. Umenielewa? Ndio maana ya ile nyimbo. Kwamba hapa kama kuna ndoa au kama kuna watu wana mahusiano yakivunjika, una uwezo sasa wa kukava nafasi ile kulingana. Ndio maana ya nyimbo yangu. Lakini vijana leo wameharibikiwa. Nishakutunuku tafadhali nikubali mwenzi, oh, oh. Hata kama una mchumba sitoweza weka vikwazo. Miami, hata mimi nakupenda kwenye hii sayari. Kwa hiyo sasa Spare Tire ni kitu ambacho kinajieleza chenyewe, ni story ambayo ni nyimbo ambayo ukisikiliza ina maana. Sema vijana tu wakielewa wamejaribu kwenda na wakati zaidi.
Na ni kati ya ngoma zako ambazo zilikuletea mafanikio makubwa pia.
Sana. Ni ngoma zangu pendwa katika hit zangu, Spare Tire ni moja ya hit zangu pendwa. Japo nilikuwa sijaihesabia, nilifanya, lakini inanipa picha nikiwa kwenye show. Watu mara nyingi wanaiomba. Kwa hiyo mara nyingi sasa hivi nimekuwa nafungwa nayo kwa sababu watu ndo wanataka.
Sasa bwana, moja kati ya madirector ambao wamefanya kazi kwa ukaribu sana na Matonya ni director Pablo. Na wakati tunamtembelea Matonya kupiga piga naye mastori pia, na Pablo pia alikuwepo, tukapata nafasi pia ya kumuuliza the way ambavyo walikuwa wanafanya kazi. Matonya ni msanii wa aina gani kipindi kile wanafanya kazi, wanapambana kwa pamoja na kuhakikisha kwamba machupa yanatoka.
Okay.
Umeelewa? Yeah.
Matonya ni familia. Nikisema familia, familia ni pana, au sio? Lakini mimi na Matonya siku ya kwanza tukutana kwa Bidadi studio. Yeah.
Kwa Bidadi ulifuata nini? Au ndo ulimfuata Matonya mkutane mjuane?
Pana, nilikuwa na vitu vyangu tu na mazungumzo na Bidadi, lakini nikasikiliza nyimbo ya Matonya inaitwa Unanimaliza. Nikasikia mziki mzuri, nikamwomba mzee, nikamwambia bana, naomba nifanye video ya nyimbo hii. Lakini kuna marekebisho tulifanya mara matatu, hapo ndo bondi ikaanza mimi na Matonya. Baada ya kufanya kazi tukawa familia, ndo mpaka leo tuko familia.
Umefanikiwa kufanya naye ukiacha hizo za nyuma nyuma, mbele front, kwa maana watu wameona ni video kadhaa umekuwa ukiwa naye location na vitu vingine, ufanyaji kazi wake unauonaje na unauzungumziaje?
Mtu mzuri, nimefanya vizuri, nimefanya kazi vizuri, na ndio maana nimesema ni familia yangu kwa sababu yani tumefanya kazi vizuri, ndio maana mpaka leo niko naye hapa. Waje kwa wingi, tuna event yetu tarehe 23 pale Difference Posta chini ya kaka yetu baba yetu Sugu. Ya waje kwa wingi, waje kupata mziki mzuri, waje kusikiza gitaa nzuri kutoka kwa Matonya.
Director Pablo ni mshikaji wangu kwanza, tumeungana kama familia muda mrefu, washikaji. Familia zetu zimekuwa pamoja, watoto shughuli zao, mimi kwake, yeye kwangu. Kwa hiyo tumekuwa familia. Alafu pia tumeungana sana kulingana na kazi. Pablo, kazi yangu kubwa Kulingana na ushikaji wetu hakunifanyia kazi nyingi, lakini alifanya kazi bora. Zilipendwa alifanya yeye, alifanya Unanimaliza alifanya yeye. Na Unanimaliza amefanya kwenye ukubwa zaidi. Nilipeleka hiyo audio, lakini yeye ni mmoja alinishauri akaniambia kuna verse moja umeua sana, lakini ya pili umeimba sana, nataka usiimbe sana. Kuna maneno hili ukidokoa hili, dokoa hili, dokoa hili, twende tukafanya edit. Kweli tukaenda tukaifanyia tena marekebisho, baadaye tukapata ile unaiona sasa hivi Unanimaliza. Na yeye pia ndo alishoot video.
Wakati director anamleta Calisah kwenye video yako, wewe ulimuona anafaa au ulikuwa una mashaka na video king Calisah?
Mimi Pablo tangi niletea kichaa kwa sababu najua ni director bora. Anaambia bana, huyu kichaa na mchezo naye nataka kufanya naye. Kwa hiyo mimi unajua namwamini, unajua ni mtu ambaye kwa sababu hata kile ambacho alikuwa anakitengeneza sikujua kama kitakuwa vile. Umeelewa eh? Kwa hiyo baadaye ndio nakuja kuona unajua hapa pana picha mbili, kuna mimi alafu kuna wale kule nyuma wanafanya vitu fulani vya uhalisia. Kwa hiyo baadaye ndio nikaja nikasema okay, kumbe maana yake ndio hii. Kwa hiyo ni watu ambao wanaona kitu kwa maono makubwa, ndio maana ya kuwa director. Kwa hiyo unaelekeza vitu ambavyo wewe unamsifia sana, hata kama yuko hapa niseme big up Pablo, big up Calisah, alifanya kazi nzuri sana. Na pia namwalika rasmi El Francais tarehe 23 na kadi yake. Namwalika yeye, pia namwalika mdogo wangu Chino Man, Chino One Man, ana discipline ya kutosha. Namwalika kakangu kipenzi Fid Q.
Sumu kabisa. Nilifunga kauli mi mwana mwenzio, na kusikiliza wale zaidi ya redio, na wengine waseme sina sikio, moyo kum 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 tanenda mbio, nikikwacha uende ngare ngare mpaka chini wote sare sare, unanimaliza mama, unanimaliza, unanimaliza mama, unanikondesha.
Lakini pia bwana Matonya akapata nafasi ya kutupa story kuhusiana na ngoma ambayo yeye alishirikishwa na Fid Q inaitwa Usikubali Haraka. Kuna story gani kuhusiana na hiyo ngoma? Kwa sababu ilikuwa ni moja kati ya combination kali sana. Matonya anafanya vizuri and Fid Q anafanya vizuri at that time.
Okay.
So ilikuwa ni bonge moja la combination, umeelewa?
Yes.
Bonge moja la combo. Story behind kuhusiana na hiyo ngoma ni nini? Matonya anatuelezea. Tonya mbili.
Tena ningetamani pale Usinikubali Haraka Haraka ikaanguka live pale, sababu ni nyimbo pendwa sana, ilikuwa ya mama mtoto wangu Mama Imran. Kwa hiyo wakati naenda kufanya ile chorus nilikuwa sifanyi mimi, walikuwa wanafanya washikaji zangu hawa Wakali Kwanza. Alafu baadaye mimi nilivyoingia studio MJ Record naenda kutengeneza Taxi Bubu, Fid Q akaniambia, Matonya, unaweza kujaribu kufanya kitu hapa? Feeling tu, nikapiga mzunguko mmoja ukawa kitu. Kwa hiyo wakaomba ndugu zangu wale, bana, naona kama hii ikawa baraka, nikawa nimeingia kwenye collab bila ya kutegemea, ilikuwa sio yangu. Kwa hiyo
Unataka kuniambia Wakali Kwanza kama wamekufia hapo? Yaani wewe uliingia kwenye mchongo wa Wakali Kwanza, ukachukua ule mkate wao, wakaonekana wao sio kitu sio chochote.
nilijua tu wewe utaniletea shida. Mshenzi mchochezi sana huyu. Huyu.
Hapo Makamu amekaa kwenye kona ya studio anaangalia unavyoua. QJ vipi? Uliwakatili kipindi hicho lakini.
No, niliongea nao nikamwambia brother, mnafanya kitu kizuri, lakini nimejaribu kufanya kizuri imekubalika. Kwa hiyo
Yaani sisikiliza. Umwambia blaza, nyie mnafanya kitu kizuri lakini mimi nafanya kitu kizuri.
bana, hebu toka hapa, toka, toka.
Kimekubalika.
Uzuri sisi tuna nataka niseme tu kuliweka sawa, tulikuwa tuna upendo mkubwa sana. Tulikuwa na upendo mkubwa sana, hata hilo haikuwa tena story. Kwa sababu kwanza wenyewe ndo walichagua. Wakasema lakini hii mbona kiboko hii, wenyewe kabla ya Fid Q. Kwa hiyo ilikuwa baraka sana. Na time ile ile nikampata Fid Q akanifungulia kwenye verse yangu ya Taxi Bubu. Ndo verse ya kwanza akafungua yeye.
Kwa hiyo tulikuwa na bond pia nzuri na bro, na heshima kubwa kwake pia. Na Fid Q ndio pia mshikaji wetu mwingine ambao ikifika Ijumaa huwa ananihamasisha sana tuende msikitini tukaswali. Na anajua mimi napenda pilau. Kwa hiyo huwa mara nyingi anasema bana, si unajua leo siku ya pilau leo eh? Ili niende kwake nifinye pilau, lakini kabla ya pilau anikimbize kwanza msikitini. Kwa hiyo ni moja ya familia yangu nayopendwa sana. Nalikumbuka hilo kama anaiona hii, namwambia big up bro. Lakini pia Christian Bella namwalika pia, ni kipenzi changu. Tumeishi wote tangu tuseme miaka 10 iliyopita nyuma, tangu yuko Masaki, lakini tumeishi Bahari Beach nyumbani kwangu. Familia yangu ilikuwa yani, nikiwa nakula lunch au yeye anakula lunch lazima tuwe pamoja. Huyu ni mtu ambaye kama lunch tunakuwa pamoja, ujue tunafanya vitu vingi. Kwa hiyo pia namwalika akipata nafasi kwenye show yangu tarehe 23 akaribie. Kakangu Mr Nice kaniambia yupo, ambaye aliniachia nafasi juzi. Kwa hiyo wote nawaalika. Nina familia kubwa sana, na familia kubwa sana. Kwa hiyo wengine sitaweza kuwataja wote, lakini tarehe 23 nitaomba Mungu anibariki nifanye kitu kizuri. Siwezi kusema nitafanya kitu noma, hapana. Ni Mungu anitangulie nifanye kilicho bora.
Bana, mimi ni hayo tu leo kwenye front page, ukurasa wa mbele. Kala Med yuko hapa ana to connect what's going on mambele mbele huko.
Okay.